MCL Digital.
Ukitaka uwe na amani na fedha yako, kama usikubali kabisa kusaini mkopo na mtu mwingine, kwa sababu mambo kama yakienda vibaya, na wewe pia utakuwa vibaya kifedha. Kwa hiyo hakikisha unachukua tahadhari. Hello everyone, it's another beautiful day. Hii ni Money Matters, kipindi ambacho kinahusiana na masuala mbalimbali ya fedha na yanavyohusiana na maisha yetu ya kila siku. Mimi ni host wako Dietricha Pamba. Sasa mada ambayo ipo leo mezani ni mchango na umuhimu wa fedha katika mahusiano. Sipo peke yangu, nipo hapa studio na MC, lakini vile vile yeye ni event planner, lakini pia ni mwalimu wa chuo cha Duse. Karibu sana MC Ndimbo.
Asante sana Trisha.
Karibu kwenye kipindi chetu hiki cha Money Matters kinahusiana na fedha.
Naam.
Sasa leo, as we said, mada yetu ni kuhusu relationships, love and money.
Sawa.
Kwanza, do you think kwanza kuna umuhimu wa pesa katika mahusiano na kwa nini?
Trisha, kwanza nafurahi kuja kushiriki nawe kwenye kipindi chako, na ni kwa sababu kinajishughulisha na maisha ya kawaida, na mimi nimejikita sana kwenye kuhakikisha tunaboresha maisha ya kawaida ya mwananchi.
Asante sana. Yeah. Ya kawaida.
Ukiniuliza kuna umuhimu wa pesa kwenye mahusiano, umuhimu upo na upo sana.
Uhusiano. How?
Unajua mwanzo wa mahusiano unaweza usihusishe pesa, kwa sababu tunataraji wewe ukiwa kama unataka kuishi labda na mtu, mahusiano yanayopelekea kwenye ndoa kwa mfano, tunataka uwe na mtu ambaye unajisikia kuwa naye. Unajua eh? Waingereza wanataka chemistry, yani kwamba mimi nikiwa na Dietricha kuna feelings zinazisikia, unajua ya nisipoona message zako siku mbili tatu zimepita sijakuona, najisikia mpweke, naona kuna kama pengo hivi sijakuona, unaona eh?
Najisikia. Yeah.
Tukiwa pamoja najisikia naona kabisa nipo kamili, unajua zile feelings. Sasa ile yeah, ile haihitaji hela, unajua eh?
Hapo ni mwanzoni sasa. Yeah.
Ya, haihitaji hela. Kwa hiyo ni muhimu kwanza kabisa kujua kwamba huyu ambaye ninakuwa naye, kwa sababu ni partner wako wa maisha, kwamba ni kweli I feel them, yeah?
Yeah.
Najisikia kuwepo naye au nalazimishwa kutokana na mazingira alionayo.
Na mazingira unayoona.
Umeona?
Yeah.
Ukivutiwa na mtu kwa kumuondolea kila kitu alichonacho inaleta maana sana. Yaani kuondolea umaarufu alionao, kuondoa pesa alionazo, kuondoa elimu alionayo, kuondoa everything.
Pesa.
Yaani kwamba huyu mtu asipokuwa na kichochote bado you'll feel kwamba huyu ni mtu ambaye ninampenda.
Yeah.
Inaleta maana sana. Lakini sasa tunapoendelea na hayo maisha ya kimapenzi, kuna vitu tunahitaji. Unaona?
Pesa among them.
Yeah, money matters. Kuna swala la afya yako kwa mfano, itahitaji pesa.
Pesa.
Kuna swala la familia, itahitaji pesa. Kuna swala la maisha tu ya kawaida, tunataka kula, tunataka kuvaa, tunataka kutoka, tunataka maisha mazuri, tunataka magari, tunataka hiki, zote ni hela zile.
Zote ni pesa. Yeah.
Sasa inapofikia wakati hivyo vitu vinapokosekana, kuna wakati mnaanza kwanza, kuna matatizo mawili yanayojitokeza. Either pesa zikiwa nyingi au zisipokuwepo.
Zote ni shida.
Yeah.
Okay, inakuwaje shida pesa zikiwa nyingi? Sababu kwa wenzangu nahisi wanataka pesa tena ziwepo kwa wingi wa kutosha.
Yeah, swala lazima ni mtu kujiandaa kuwa na hizo pesa nyingi. Kuna wengine hawajajiandaa kuwa na pesa nyingi.
Oh.
Kwa mfano, rafiki yangu mmoja anaitwa MC Anthony Luvanda.
Yeah.
Luvanda alikuja na clip yake moja ilitrend sana kwenye mitandao. Ilikuwa inasema yani kwamba wewe personal development yako ina kiwango fulani cha pesa.
Ya kiasi kushuka. Yeah.
Yani kwa mfano wewe ushazoea kwenye akaunti yangu ya M-Pesa, Tigo Pesa sijui nini, yani akaunti yako ya kwenye simu zile.
Yeah.
Labda ukiwa na shilingi 50,000 hivi ndio unaona ndio hela zako za kawaida.
Za kawaida.
Siku kukiwa na 400,000 kwenye hiyo hela simu yako mpaka itafika 50,000.
Utatumia mpaka ifike 50.
Umeelewa?
Kabisa, yeah.
Kwa hiyo unakuta mtu mwingine hajajiandaa kuwa na pesa nyingi.
Yeah.
Maandalizi yake hajamweka kwenye kuwa na pesa nyingi. Kwa anapopata pesa nyingi kwa mara moja zinampa shida, zinaleta shida.
Yeah.
Ndio maana unakuta kuna mtu akishinda kwa mfano nini hizi bahati nasibu. Mtu amesikia ameshinda milioni 400.
Hey, but
Hujawahi hata kupata milioni yako moja ya kwako ya kushika.
yeah.
Lazima zitakusumbua.
Lazima.
Lazima zitakusumbua.
Ndio muda ambao mtu anasema maskini akipata muda atataka sasa awe na gari Range Rover, awe na nyumba ghorofa, unajua ya expenses zinaongezeka sana.
Yeah. Aha. Aha. Yeah. Kwa hiyo shida inakujaje? Shida inakuja pale mtu unakuta, unajua katika maisha ya kawaida kuna vitu vingi tunatamani kuwa navyo.
Yeah.
Kwa hiyo akipata hela nyingi inawezekana alikuwa na wewe kwa sababu alikuwa anaona hana hela.
Hana.
Lakini kuna wanawake fulani hivi anafikiri hawezi kuwapata kwa sababu akishakuwa na hela. Kwa hiyo akishakuwa na zile hela pap, Anaanza kuvimba sasa.
Ndio muda wake kutamba.
Anaanza kuvimba. Alafu kwa bahati mbaya unaweza kukuta wewe ndio umemsaidia kupata hiyo hela.
Yeah, na kesi hizo zinatokeaga mara nyingi sana.
Yeah.
Yaani unaona na mtu wa hali ya kawaida au hali ya chini, mnasaidiana, mjenga maisha, akishapata tu matatizo ndio yanapoanza.
Yeah. Shida inaanzia hapo.
Yeah.
Lakini ukimkuta mtu ambaye amejiendeleza yeye akakua, anasema when you grow, when the inside you is big enough. Umeona eh? Hivi vitu vidogo vidogo havikusumbui.
Havikupi shida.
Yaani unakuwa unajua kabisa maisha yapo na nikiwa hivi nitakuwa hivi, nikiwa hivi, ukawa unajiambia hivyo with time.
Yeah.
Unapotokea una hela hazitakusumbua.
Sasa umesema kwamba hapa mwanzoni, umesema mwanzoni kwamba watu tunatakiwa tuhakikishe kwamba there is love, you know, there is basis for our love and our marriage.
Sasa yep. Yeah.
Sasa unakuta, do you think kwanza most people nchini kwetu au hata kwa generation ya sasa hivi tunaingiaga kwenye mapenzi for all the wrong reasons na kufanya hela mwisho wa siku inakuja kwa shida?
Sawa.
Do you think we are like that? Kwamba watu wengi tunaangalia kweli mapenzi generation ya siku hizi?
Of course kuna mtu mmoja leo kusema first impression matters a lot, especially kwa you girls.
Matters.
Unajua eh?
Yeah.
Kuna wakati ukienda unaonekana hujapendeza, unajua. Yaani inawezekana ukaleta impression kwamba hapa maisha hakuna. Kwa hiyo kwa mwanamke asiyokuwa na akili anaweza akajua hapa huyu jamaa kwa sababu anaonekana mwembamba.
Yeah.
Mimi zamani nilikuwa mwembamba sana wakati niko chuo. Hivi yani mpaka hizi zilikuwa zinaonekana hizi.
Zinaonekana.
Umeona? Kwa hiyo kwa mwanamke alikuwa akinitizama kipindi hicho, inawezekana alikuwa anasema, "No, I cannot date this guy kwa sababu he doesn't look like someone ambaye ana future," you see?
Future.
Lakini thanks to God nikampata mwanamke ambaye alikuja, mimi mke niliyomuoa nilifahamiana siku nyingi kidogo, yani ni like tulikuwa kwenye mahusiano kama 7 years before we got married.
Yeah.
Sasa kitu kimoja ambacho niliki appreciate, alipokuja chuoni, nilikuwa tunasoma Mlimani pale, tulikuwa tunajipikilisha sisi bwenini kwa wizi wizi, of course, yeah.
Wow. Yeah. Yeah. Kwa wizi, kwa juhudi hairuhusiwi.
Hairuhusiwi kipindi hicho, tulikuwa na kazi ile hostel ambazo hamruhusiwi kupika ndani, lakini tulikuwa tunajibaiba kwa sababu ya hela, unajua tumetoka kwenye familia za kimaskini.
Yeah. Yeah.
Tulikuwa tumepika siku, nakumbuka siku ya kwanza amekuja kutembelea, alikuwa yeye na rafiki yake, akaja tumepika ugali na zilikuwa njegere zile.
Yeah.
Sasa sisi hatukuwa wataalamu sana kupika njegere, unajua njegere zina utaalamu wake.
Yeah.
Zikawa kama bado mbichi mbichi hivi, yani hazijaiva, yani nikasema ukirusha hivi inaweza ikadunda hapa. Ting! Unaona? Lakini akaja na huyu rafiki yake akasema, "Ugali mimi ugali siwezi kula."
Sili.
Umeona yani ile yani za kisista du zile class fulani, ugali unaonyesha mimi ugali.
Yeah. Class fulani nini? Yeah.
Lakini the girl akachukua akakata ugali wake kama sisi tulivyokuwa tunakula. Akala, akamaliza, akatusaidia na kuosha vyombo. For me, I said this is a woman to marry.
Yeah.
Umeelewa? Yaani aliona ile hali tulikuwa tunaishi nayo, lakini bado alikuwa anaona future, anamuona Ruben wa baadaye, anamuona pale.
Future.
Kwa hiyo for me haikuwa kwa sababu sikuwa na hela, nilikuwa na ni boom tu lile la kusaidia kuishi na nini hivyo.
Ya kusaidia kukidhi mahitaji.
Yeah. Lakini unaona alikuwa anaweza akaenda na mazingira ya sasa kwangu mimi aliweza, kama aliweza kunipenda wakati ule ambapo nilikuwa sina uwezo hata wa kumsupport yeye.
Yalivyo. Yeah.
Umeona? Alikuwa na uwezo wa kuweza kutengeneza familia.
Kabisa.
Yeah.
Sasa unajua, like kama ulivyosema, in the long run man, hela ni muhimu.
Yeah.
Sasa lakini ni nyakati gani ambapo sasa hapo nasema, you know what, I love you, lakini at this point tuliofikia na hela ni muhimu kuliko mapenzi?
Ukimsikiza mmoja wa wataalamu wa mambo ya mahusiano anaitwa Dr. Myles Munroe.
Yes.
Dr. Myles Munroe alikuwa anazungumzia concept ya mwanamume ambaye anahitaji kuishi na mwanamke kwa approach ya Kikristo.
No.
Alikuwa anazungumzia kwenye Bible.
Yeah.
Of course nafikiri historia ya Adam sijui na nini, nafikiri hata wa Kiislamu wana yeah, kwamba Mungu alipomweka Adamu pale kwenye bustani ya Eden, cha kwanza alimpa bustani akamwambia uitunze.
Wanaelewa. Yes.
Sasa ile uitunze maana yake Adamu alikuwa anatakiwa kupalilia na nini, unajua? Maana yake alimpa kazi ya kufanya.
Kazi.
Kwa hiyo tunamtarajia mwanamume kwanza awe na kazi ya kufanya.
Kazi.
Umeelewa? Ya awe na uwezo kwanza wa kujitunza yeye kabla ya kufikiria kumtunza mtu mwingine.
Yeah.
Yeah? That's the important thing. Kwa hiyo tunachosema, Dr. Myles Munroe anasogea mbele, anasema baada ya hapo sasa Mungu amempa kazi ya kufanya, amempa hiki, amempa kile. Anasema baadaye ndo akagundua huyu mtu ni mpweke, yuko peke yake.
Yeah. Peke yake.
Kwa hiyo unamtafutia msaidizi. Umeelewa? Sasa unamkuta mwanaume yeye tu peke yake hawezi kutimiza majukumu yake, mahitaji yake hawezi kuyatimiza.
Hajiwezi. Mahitaji yake.
Unawezaje ukataka mtu mwingine tena?
Yeah. So that means kwamba wanaume wanatakiwa nao kwanza wajiandae kabla ya kuingiza mtu mwingine kwenye maisha yao.
Sasa that's very obvious. Of course
Lakini pia umesema, nimetake note kwamba mwanamke pia anahitaji matunzo.
ni sawa.
Kwa sababu kama ulivyosema, from that story, a woman was brought baada ya mwanaume kupewa kazi, maanake mwanamke kwake pia ni another responsibility.
Ni sawa. Aha.
Na ukiangalia mfano kama sisi Afrika, tuna ile notion kwamba mwanaume ndo mtafutaji.
Naam.
I think hata kutoka kwenye that concept pia mwanaume ni mtafutaji na wanawake tunabaki asilimia kubwa kuwa just spenders.
Ni sawa.
You think kwanza hiyo notion is right? Sasa ukiangalia sasa hivi mambo yamebadilika. Unajua wanawake sasa hivi, zamani wanawake walikuwa hawafanyi kazi za nje za kutafuta hela, ni wamama nyumbani. Sasa hivi tumebadilika. Unaweza kukuta hata mwanamke ana earn kuliko mwanaume.
Mwanaume.
Ni sahihi kwamba tutubaki na hiyo notion kwamba mwanaume ndo anitolea nitolee?
Yeah.
Unajua kuna watu wengine wamekaa tunatafuta kwamba I'm just looking for a husband that is going to give me everything. Kwa maisha ya siku hizi kweli tunaweza tukaenda hivyo?
Kuna mtu mmoja alinichekesha siku moja, alisema walikuwa sehemu wanaandikisha kipindi kile cha uchaguzi, wanaandikisha wapiga kura.
Yeah.
Sasa pale siku wanaandikisha unafanya kazi gani? Sasa mwanamke mmoja alikuwa ameenda kujiandikisha, akaulizwa unaitwa nani?
Yeah.
Naitwa Fatuma sijui na nani. Sio jina yake sasa, yeah.
Yeah.
Unafanya kazi gani? Akasema mimi nimeolewa. Eh? Yaani kama kuolewa ni kazi.
Kwa kazi. Yeah.
Kwa hiyo kuna notion kama hiyo. Well, kulingana na maendeleo ya sayansi na teknolojia na kubadilika kwa maisha kwa ujumla wake, kwa sasa hivi binafsi kwanza sio mtu ambaye ninatamani sana kuwa mwanamke kuingia ndani ya nyumba alafu asifanye kazi.
Yeah.
Kuna wanaume wasiokuwa na akili, anamkuta mke wake anafanya kazi alafu anataka anamuoa anamwachisha, of course.
Kazi. Anamwachisha. Yeah.
Na kama unamwachisha kuna miradi ya kusimamia nyumbani, that's fine. Lakini kama unamwachisha alafu unataka akae nyumbani peke yake, hiyo sio sawa.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo kwa watu ambao tunataka kuendelea vizuri, ni lazima mke pia awe anachangia sehemu ya pato la familia.
Yeah.
Yeah, it's obvious.
Yeah.
Na wengine wanafikia stage wanagawana kabisa majukumu kwenye familia, kwamba mimi nitaishughulikia kodi la nyumba labda na vitu hivi na hivi, wewe kwa sababu Januari huwa ni ngumu kidogo, utakuwa mishahara yako itunze, tutakuwa tunalipa ada na kuendelea kwenye bata la Christmas na nini, umeona, ili tusiwe tunapata shida kuanza mwaka.
Kwamba watalipa hiki na hiki. Kabisa. Mm. Yeah.
Kwa hiyo unakuta kuna watu wanajipanga kwa sehemu ambayo wanaona inafaa.
Mwaka.
Kwa hiyo kuna nafasi ya mwanamke pia kwenye kuchangia pato la familia.
Familia.
Lakini sasa isiwe ndio nakuja kwenye ile upande mwingine kwamba pesa zinapokuwa nyingi zinaweza kuleta shida, mishemishe za kutafuta hela zinaweza pia zikaleta shida.
Mm.
Unaweza ukajikuta sasa tunapozungumzia mapenzi, unatamani uwe na mwanaume anayeweza kukusikiliza.
Kwa shida. Kabisa.
You have a husband, a boyfriend kabla ya husband, anaweza akakusikiliza, anaweza akakupa time.
Yeah. Kupa muda.
Wanasema kwa mwanamke ni muhimu sana time.
Time.
Katikati ya ubize ulionao kuwe kuna muda, wanasema the quality time for your girl, for your woman.
Time.
Umeona, hicho ndo anachohitaji.
Yeah.
Anahitaji nikikupigia simu nikusikilize, ukija nyumbani umerudi ukae chini nikupe stories zangu nilivyojisikia. That doesn't need money, unaelewa eh?
Yeah. Yeah.
That doesn't need money, your presence. Umeona? Sasa kuna wakati mwingine katika kutafuta kwako pesa tukawa tunakosa huu quality time together.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo kwenye kutafuta kwako hela, kwa kufikiri unataka kuchangia something kwenye family, inaweza ikaanza kubomoa kama hauko conscious na muda.
Family. Yeah.
Ndio maana kuna watu ambao wako a bit conscious na hiyo fact, atatengeneza muda wake wa kutosha wa kutafuta hela na nini, lakini kuna muda wa familia.
Kwa familia.
Nikirudi nyumbani nitaweka simu pembeni, ikiwezekana nitazima kabisa, halafu we have our quality time.
Time. Na time kweli ni important sana, na hapo nahisi ndo ambapo pesa inakuja kurudi nyuma.
Umeona?
Kwa sababu nahisi watu wengi pia wenye pesa inakuwaga ni vigumu sana kumanage sasa their time and having money.
Yes.
Sababu mara nyingi mtu mwenye pesa ndo anakuwaga ndo anakuta nafanya kazi, nasafiri, si nafanyaje, time with family hamna, na ndo nakuta watu wanaanza kutoka nje ya ndoa, unashangaa huyu mbona hela ipo lakini she's still going to look for love somewhere else.
Yeah. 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 Yeah.
Sasa like kwenye money sasa, wanawake na wanaume tuna play role gani? To your point of view kwamba mwanamke anatakiwa afanye nini na mwanaume afanye nini kwenye relationship when it comes to money?
Well, kwenye maisha yetu ya Kiafrika bado tunamchukulia mwanamume kama ni mtu ambaye tunataraji aweze ku take care of his woman.
Yeah.
Yaani natamani ninavyokuona hivi ulivyofaa, ulivyopendeza nini, kuwe kuna mchango mkubwa kutoka kwa your boyfriend, your husband somewhere.
Yeah.
Umeona? Hicho ndio tunatarajia. Lakini hiyo isimuondolee nafasi mwanamke ya kuchangia kwenye.
Mwanamke.
Mimi wanawatania wadogo zangu nawaambia kimoja kwamba si wanaume ni waoga sana.
Yeah.
Yaani ni waoga kumuoa mwanamke mwenye hela kuliko mimi.
Ni kweli.
Umeona? Kwa sababu ninajua Mwanamke akiwa na hela kuliko mimi, ile yale madaraka ile yanapungua.
Yeah.
Unajua huwezi kuwa una sauti wakati una hela.
Sauti.
Eh?
Kabisa.
Na mtu mmoja alikuwa anasema hata ukiwa kwenye familia hauwezi ukakaa kwenye kikao kabla wewe hujafika kama una hela kwenye family.
Ni kweli.
Yeah.
Nasema fulani hajafika, subirini kwanza.
Ile hajafika subirini kwanza. Na ukiongea wewe ndio final.
Yeah.
Yeah. Kama una hela kwenye familia, kwenye kikao cha familia, jamaa mmoja alikuwa anatania anasema kwenye kikao cha familia ukikaa alafu una hela ukinyanyua mkono hivi jamaa wanaweza kufikiri unahitaji maji ya kunywa. Mpe maji yule.
Kwa sababu hauna hela.
Kumbe una point. Una hela lakini akisimamisha mwenye nani shughuli zote zinasimama, mnamsikiliza.
Zinasimama.
Kwa hiyo kwenye familia pia iko hivyo. Watoto watamheshimu baba kama watamuona ndio provider.
Provider.
Yeah? Na kuna wanawake wenye akili ambao utakuta ana hela kumzidi mume wake, lakini atatengeneza mazingira ambayo watoto watakuwa wanajua baba ndio provider.
Yeah. Ndo ana hela. Yeah.
Umeona? Kuna vipindi vya namna hiyo. Kwa hiyo kwenye mazingira ya Kiafrika unakuta baba avimbe.
Yeah.
Sio avimbe kwa sababu yeye ni baba tu na ndevu zake sijui nani, awe na hela ya kuprovide kwa ajili ya familia.
Hela. Yeah.
Hilo lipo kwenye vitabu vya dini pamoja na Uafrika wetu. Lakini katika maendeleo sasa, kama hivyo, unaweza ukamkuta Patricia amesoma zaidi kuliko mume wake, au hajasoma zaidi kuliko mume wake, lakini amepata opportunity kubwa kuliko alionayo mumewe.
Yeah. Mwanaume.
Kikubwa tu ni mtoto wa kike kuelewa vizuri kwamba moja ya vitu ambavyo wanaume naturally tulivyokuwa made up, kwanza tunatamani kusikilizwa kama nyinyi mnavyotamani kusikilizwa, lakini kusikilizwa kwa maana ya kuheshimiwa.
Mm. Yeah.
Kwa mfano kwenye Kikristo tunasema, maandiko yanasema enyi wake watiini waume zenu, sio mwapende.
Waume zenu. Yeah.
Sisi wanaume wanasema tumetengenezwa kupenda.
Kupenda.
Yeah, anasema mwanamke sisi tumeambiwa tuwapende nyie.
Mm.
Tunakumbushwa kuwapenda kwa sababu sisi labda inawezekana kupenda sio yani kwetu ni issue. Ndio maana tunakumbushwa.
Ni issue.
Nyie kwenu ni utii, ndio maana mnakumbushwa kutii.
Yeah.
Kwa mimi natamani, anasema mwanaume, a man should always feel like a man every time.
Yeah.
Yeah? Ukikaa sehemu unamfananisha mumeo au boyfriend wako na mwanaume mwingine ambaye anaonekana either amemzidi kipato au amemzidi body structure or anything, halafu unamzungumzia yule mwanaume mbele ya mumeo au boyfriend wako, unamfanya mwanaume wako ajisikie mdogo.
Yeah. Yeah.
There will be problem in your relationship.
Inferior relationship.
Lakini kila wakati ukiwa unamfanya aonekane mwanaume, you'll always be like that.
Yeah.
Mwanamke anataka kila wakati aonekane amependwa.
Yeah, anajaliwa.
Unajua, yani wewe unatamani, yeah, mimi nikutambulishe, this is my girlfriend kwa marafiki zangu.
Yeah.
Unajua you feel, yeah, proud, unaelewa eh?
You feel proud.
Kila wakati akasifiwa, umeona alivyopendeza nywele zake, sijui nini. Yani unajisikia that's love now.
Mm.
It doesn't need money.
Yeah.
Umeona eh? Sasa mwanaume nafasi yake aweze ku take care of the woman.
Mm.
Lakini mwanamke pia katika, kama nilivyosema, asibaki nyuma, achangie basi.
Uchangie.
Yeah, wakati unataka kwenda kula pizza, wakati mimi pesa yangu ya leo haitoshi kula pizza, nataka nikakulishe chips mayai.
Yeah.
Kama wewe una akiba zako, tujazie basi twende tukale pizza.
Tujazie. Yeah.
Umeona eh? Hivyo yeah, that's
Lakini pia sasa tuongelee kwanza uwazi. Na nikiongelea uwazi, nataka kuongelea kwenye ndoa na mahusiano. Watu wengi tu wakiingia kwenye mahusiano wanakuwa ile hawana uwazi. Hasa sasa mwanaume kuweza kudisclose kwamba mimi mke wangu naingiza shilingi kadhaa.
kadhaa.
Na ukishindwa kufanya hivyo wakati mpo kwenye relationship, unajua wanaume wengi ukiwa kwenye relationship ndio wanataka kuonyesha kwamba ninazo. Sasa sijajua kama ile ni kwamba ili nimteke au vipi, lakini sasa in the long run ukiingia kwenye marriage kama ulikuwa hauna na umeonyesha kwamba ninazo, shida itakuwa si ya kwangu tena.
Shida itaanzia hapo. Yeah.
Kwa sababu mimi najua nimeolewa na mtu ambaye anayo. Sasa uwazi una play part gani kwa kuweza kujua kwamba mimi naingiza kipato fulani na kipato fulani ili tuweze sasa kusustain either ni mahusiano au ni ndoa yetu?
The thing is, kwanza kwenye mapenzi panapokosekana uwazi kunakuwa na tatizo. Sio tu uwazi kwenye pesa, kwenye kitu chochote kile.
Yeah.
Kwa sababu when I trust you my girl, you my woman, yani maana yake ni kwamba wewe ndio mtu wa kwanza ambaye unatakiwa kujua mimi nina matatizo gani na unapotokea issues, yani you can be the first person to solve.
Yeah, kweli. To know.
Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo unapoanza kumficha mtu inakuwa shida kidogo.
Yeah.
Lakini pia kwa sababu kwenye mahusiano labda kabla hamjaingia kwenye ndoa inawezekana ikawa ngumu kidogo kukueleza wewe kila kitu ambacho kinaingia kwenye mfuko wangu.
Yeah.
Lakini mnapokuwa na mahusiano ya muda mrefu ambayo kimsingi yameshakuwa very open kwamba this I'm going to get married to this woman, lazima uanze kumshirikisha kwenye vile ambavyo unavifanya.
Yeah.
Na kuna faida mbili. Moja, hautampa over expectations. Yani akawa anajua wow, next year tunaenda kununua gari, unajua sijui hivi, wakati kumbe akaunti yako bado Ni ndogo.
Yeah. Yeah.
Na ni vizuri, anasema mwanamke mzuri ambaye unaweza ukamuoa ni yule ambaye kweli kabisa anakusaidia, anakuwa shabiki wako, vision yako.
Yeah. Wako.
Mwisho wa siku mambo yataparanganyika. Kwa hiyo tunachotarajia ni support kutoka kwa mwanamke, akusupport kwa kile ambacho unakifanya na wewe unamsupport kwa kile anachokifanya.
Yeah. Mwanamke. Kifanya.
Mkisapotiana kwenye ndoto, mambo yanaenda mbele. Kwa hiyo ni vizuri mwanaume kuwa muwazi, especially unapoingia kwenye marriage, kuwa muwazi, mwanamke aweze kujua pato la familia yetu ni kiasi kadhaa.
Yeah. Ni kiasi gani?
Na hiyo pia iende kwa mwanamke na mwanamke, maana wanawake wanasema, bwana mmoja anasema, wanawake anasema mshahara wako ni wetu, alafu wangu ni wangu.
Ya kwetu. Ni wangu peke yangu.
Hiyo haiwezekani. Tujue mke wangu bwana, mimi mshahara wangu 600,000, mke wangu mshahara wake 600,000, 500,000, 300,000.
Yeah. Anaingiza kiasi kadhaa. Yeah.
Tujue kwa mwezi sisi tunaingiza shilingi milioni 1 point. Kwa hiyo ni vizuri pia mnakaa kama familia kwamba sasa matumizi yetu let's say kwa mwezi haya hapa, kipato chetu kwa mwezi hiki hapa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tukiangalia matumizi yanapozidi mapato, obvious tutakuwa tuna shida sasa.
Yeah.
Kwa hiyo tunapokubaliana kwamba okay, kwa sababu kipato chetu ni milioni 1, matumizi yetu basi yawe angalau 600,000, tupate hela fulani tu save hii, tuweke kwenye hiki, tuweke kwenye hiki, tuweke kwenye kile pale.
Yawe hivi. Yeah. Yeah.
Mkiwa wazi kwa kipande kwa namna hiyo, unapunguza sana matatizo. Kwa hiyo unamuondolea mwanamke kuwa na expectations kubwa sana.
Okay. Kubwa.
Lakini pili, anakuwa anajua pia wakati ambapo hauna hela, kuna baadhi ya vitu hatuwezi tukavileta front.
Tukafanya.
Yeah.
Yeah, that is a good thing. Kuwa mwazi inafanya kwanza hata mwenyewe hata kumwambia ajue kabisa kwamba sasa hivi tunacho, sasa hivi hatuna.
Sasa hivi hatuna, yeah.
Yeah, na the comment uliofanya ya vision na mission, ningependa tu kuiongezea kwamba if a man anatakiwa na vision na mwanamke niwe na mission, niwakumbushe huko nje kwamba amesema kwa muwe na vision.
Yeah.
That means kwamba don't get married to someone ambao hana vision.
Yeah.
Like kama hauna vision, nitaenda nitakushika mkono MC Ndimbo, alafu hatujui tunapoenda.
Yeah.
Mwisho wa siku ndoa haitofika sehemu yoyote.
So that.
Well, I hope umefurahia this episode.
Yeah.
Tulikuwa tunaongelea kuhusu umuhimu wa fedha katika mahusiano. Mimi ni Dietricia Pamba, lakini siko peke yangu hapa studio, nilikuwa nipo na MC Ndimbo.
No.
Karibu sana na we hope you enjoyed this episode.
Yeah, sure.
Tukutane wiki ijayo hapa hapa MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.